Sasa nataka niwaambie, kwa Yanga hii usijaribu kufanya hicho kitu. Kwa Yanga hii usijaribu kufanya hicho kitu. Kama mmeona wameweza kuzuia kipindi cha kwanza, wameweza kuzuia kipindi cha kwanza ndani ya dakika 26 tukawa tumeadhibu goli. Ndani ya dakika 40 kama na tatu tulipata penalty. 39, dakika 39 tulipata penalty, lakini ile penalty haikuweza kuzaa goli. Yote ni namna gani tunajaribu kutafuta nafasi na kuhakikisha mpinzani anaacha milango na tunaweza kusababisha nini madhara. Sasa kipindi cha pili akataka kupishana na sisi kwamba Yanga tuna uwezo kumudu, ndipo alipoingia kwenye mkenge. Mnavyoishauri timu yeyote inavyocheza na Yanga, jaribu kushauri Yanga timu hiyo kama bwana unayeenda kukutana naye ndo muasisi wa soka Tanzania, ndo mtu ambaye mwenye mafanikio mengi kuliko klabu yoyote Tanzania. Nenda kajipange vizuri, kamuheshimu dakika zote 90. Aidha wanaweza kambulia hata goli, kufungwa goli ngapi? Moja. Na kama wakiruhusu goli nyingi, wanaweza tukafanya kama bonus, wakapata hata wao kupata hata goli moja.
Sasa Uchebe, mechi ijayo ni dhidi ya Ken Gold. Unakumbuka chofanyia kule Mbeya, papatu papatu mkambulia kiduchu.
Sasa ndio maana tunasema, mimi nimesema vizuri sana kwamba wakati tunakutana na Kagera tu ndio huyu mtu wa kwanza. Tulikuwa wachezaji wetu tayari kulikuwa na changamoto imeshaingia. Mimi lazima niwe mkweli. Changamoto ilikuwa imeshaingia kwenye timu yetu. Tukatoka tukaenda kwa Ken Gold Mbeya Sokoine, tukapata goli moja kwa shida likifungwa na Ibrahim Bacca. Beki akaenda kutufungia goli pale Mbeya. Sasa tunaenda kumwambia kwamba tumewa